Kulipongeza kwa upekee baraza hili la vyama vya siasa nchini kwa kweli kwa kutekeleza vizuri na kwa kuzingatia maslahi ya taifa majukumu yake, ambalo baraza hili kwa mujibu wa sheria pamoja na majukumu yake mengine lina jukumu vile vile la kuishauri serikali kuhusu utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa na masuala mengine yanayohusu vyama vya siasa na demokrasia. Nimefurahi vile vile katika kipindi cha kuelekea mwisho wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka, nimeamua kuwa na baraza maalum ambapo nimeambiwa na Jaji Mutungi kwamba baraza hili huwa linakutana mara kwa mara na leo mmeamua kukutana kwa umaalumu wake. Sasa katika kipindi hiki mnachokutana, natambua kuwa wapo ndugu mbalimbali mwishoni mwa mwaka hapa wamepatwa na majanga mbalimbali yakiwemo ajali za barabarani, madhara yanayotokana na mafuriko ya mvua yaliyotokea maeneo mbalimbali hapa nchini, majanga yaliyosababisha vifo na uharibifu wa mali. Kwa masikitiko makubwa, ninatoa salamu nyingi za pole kwa waathirika wote wa majanga hayo. Aidha, natoa pole kwa ndugu na jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao wakati wa masaibu hayo, na kwa wale majeruhi waliopata majeruhi mbalimbali. Tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awapatie uponyaji wa haraka, na marehemu tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa vile vile mchoyo wa fadhila kama sitatumia nafasi hii na kuungana na waliosema wengine wote kumshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa juhudi zake ameweza kuimarisha ustawi wa demokrasia hapa nchini sambamba na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi na ya kijamii ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mfano wa kuigwa kimataifa, kitaifa na kimataifa kuhakikisha kuwa demokrasia yetu inazidi kusitawi na kuifanya serikali yetu iendeshwe kwa misingi ya haki, utawala bora na kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea, lakini bila kusahau kwa kuzingatia maoni ya watu ambao bila wao serikali haipati uhalali. Nimejulishwa kuwa mkutano huu umekuwa wenye tija na mimi nilikuwa nikiufuatilia kwenye mitandao mbalimbali. Mmezungumza mengi, mmezungumza mengi kutokana na ajenda mlizokuwa nazo, mmekongamana. Ni wazi kabisa wadau walio wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, kikubwa kwa kuzingatia maslahi makubwa ya nchi yetu. Sasa kongamano kama hili au mikutano kama hii ilitanguliwa na taasisi nyingine. TCD niliambiwa nao walikutana, TLS walikutana, Legal Human Rights nao walikutana, na leo tumeona Baraza la Vyama vya Siasa na ninyi mmekutana. Lakini upekee uliopo kwenye jambo hili, Baraza la Vyama vya Siasa wameamua kutualika na sisi serikali kama wadau. Na ndio maana mtaona mkutano huu si wa serikali, ni Baraza la Vyama vya Siasa. Na yale yatakayosemwa hapa, serikali hana majibu. Yeye ni msikilizaji kama mdau mwingine. Na mkutano huu si mali yake serikali, kwa sababu katika yaliyojadiliwa hasa kwenye hii miswada mitatu, kwa taratibu zetu za utawala bora, baada ya mswada kusomwa bungeni, basi mswada ule ni mali ya bunge na sisi serikali tunabaki kama wadau kama walivyo wadau wengine. Kwa hiyo naomba mchukue nafasi hii vile vile, baada ya haya yote mliyojadiliana, mchukue nafasi kuitikia wito wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao amealika wadau mbalimbali kwenda bungeni kutoa maoni yao kuanzia tarehe 6 nadhani mpaka tarehe 10 hapo Dodoma. Msiache kwenda, na haya mlioyazungumza naamini mmejifua vizuri, mmepata focus kama vyama vya siasa. Maoni yenu yale sisi kama serikali sisi tunayazingatia kwa upande wetu, lakini muhimu zaidi kwa ajili ya kuimarisha utawala bora unaozingatia mihimili yetu ya dola, basi tupate nafasi ya kwenda bungeni kutoa maoni yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki, ninaomba niwashukuru sana watu wote mliotoa maoni yenu. Nimeambiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwamba mijadala yote iliyofanyika leo si tu ilikuwa ya kufurahisha. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameniambia alitamani mkutano huu ungeendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya michango ya wajumbe waliomo kwenye ukumbi huu. Amenieleza mmejadiliana kwa ungwana.
Mmevumiliana. Hata aliyezungumza nje ya mada mliyokusudia alipewa nafasi ya kusikilizwa. Watu wenye hekima hujadili na kumwachia yule anayejadili hadhi yake bila kutweza utu wake. Hata kama anachosema hakina maana, kupewa nafasi akasikilizwa ni jambo la kuheshimiana. Mkutano huu umekuwa kielelezo cha hali hiyo. Tuna udhaifu mkubwa kwenye zama tulizonazo. Wakati wa mjadala wa aina yoyote, watu huhama kujadili swala, kisha hujadili watu. Wakisha kujadili watu, huliacha swala na baadaye watu, ambao mwisho wa siku tatizo haliondoki. Na utaona wakati mwingine akijadili mtu mwingine, akimaliza atafata mwingine. Kabla hajaanza kuchangia, ataanza kumsema aliyeanza. Kwa mfano, ataanza kusema kwa akili za namna hii tuna safari ndefu sana. Mjadili wa namna hiyo hatafuti suluhu, anatafuta umaarufu binafsi, kuwaonyesha wanaosikiliza yeye ana akili nyingi zaidi kuliko yule aliyesema. Lakini mkutano huu haukuwa na hali ile, ulimsikiliza kila mtu. Hamkuangaliana kwa ukubwa wa vyama, kwamba wa CCM ajione ana hati miliki ya mawazo. Mmewasikiliza wote, wa vyama vikubwa wenye wanachama wengi na hata wenye wanachama wachache. Mimi siamini ukubwa wa chama, ninaamini ukubwa wa akili kwenye taasisi. Ninawapongeza sana wale mlio wengi, mliowapa nafasi ya kuwasikiliza walio wengi. Imani yangu ni kwamba yale mliojadiliana utakuwa mwendelezo wa kujenga maridhiano ya kitaifa kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza. Ndugu zangu washiriki na ndugu mwenyekiti, sisi wa Tanzania tunatunga sheria mbalimbali, hatumtungii mtu, tunatunga kwa ajili yetu. Sheria zipo kwa ajili yetu, sisi hatupo kwa ajili ya sheria. Sheria zinawekwa ili zitufanye tuongozane kwa urahisi zaidi na kwa ustaarabu. Kama kuna sheria tunadhani inahitaji marekebisho baada ya kuitumia kwa muda fulani tukaona ina changamoto, wito wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni sote kama taifa kukaa na kuridhiana, wapi turekebishe, wapi tuboreshe. Inawezekana una maoni mazuri umeyatoa, inawezekana yasichukuliwe, si dhambi, kwa sababu si kila oni litachukuliwa. Lakini muhimu kuamini kuwa yote mliyoyasema, Bunge ni taasisi muhimu, inaongozwa na spika mahiri, kamati zinazopokea maoni zinaongozwa na viongozi mahiri, na bunge lile, kamati zile zilizopangwa zina wabunge makini, watayapokea maoni yetu, watayafanyia kazi, na mahali ambapo serikali tutalazimika kupeleka marekebisho kwenye mswada wakati wa utungaji wa sheria, tutafanya hivyo kwa sababu tunatunga sheria kwa ajili yetu. Kwa nimalize kwa kuwapongeza sana sana kwa uvumilivu wenu. Muda wa siku mbili si muda mfupi, ni muda mrefu. Mmejadiliana, kuna wakati mmebishana, lakini vile vile hata waandishi wa habari wamepata vya kuandika. Nimeangalia magazeti yote leo na hata mitandao ya kijamii. Kwa kweli mmechukua space yote ya discussion ya nchi hii kwa kuandaa mjadala huu muhimu. Hongereni sana, na sisi tunawapongeza sana. Ninachotaka kusema, mwenyekiti, una timu nzuri ya watu wanaowakilisha Watanzania walio wengi. Mtu mmoja aliniambia, ukitaka kuwapata watu wengi huwezi kupata platform ya kuwakusanya Watanzania milioni 63 siku moja ukazungumza nao. Ili uwapate watu wengi, nenda kwa mtu mwenye watu, zungumza naye. Ukienda kwa mtu mwenye watu, utawafikia watu. Timu iliyoko hapa ni timu ya watu wenye watu. Kuna watu wanaoamini timu hii, wengine kwa sera zao, wengine kwa haiba yao, wengine kwa kusema kwao. Ndio maana usishangae vyama vya siasa vingine utaona hata namna wanavyozungumza, wanazungumza kama kiongozi wao wanavyozungumza. Kwa nini? Kwa sababu wanamwamini, wanaamini anavyosema, wanaamini anavyotembea, wanaamini hata atakachosema, hata kwa kukosea, wanamwamini hivyo hivyo. Wafate hao wanaoaminika, zungumza nao, wape unayokusudia. Wakikuamini hao wachache wenye watu, watu wengi watakuamini. Na kwa sababu nimepewa nafasi ya kufunga, nitamke kwamba mkutano huu maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa ulioshirikisha wadau wa demokrasia ya vyama vingi hapa nchini, sasa nimeufunga rasmi. Asante.
Kwanza tumekuwa na mkutano mzuri wa siku mbili ambao umeandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa na tumejadili miswada ambayo iko mbele ya kamati ya Bunge.
Na hii ni sehemu tu ya kupata mapendekezo ambayo tutayapeleka kwenye kamati ya Bunge kwa ajili ya kuboresha miswada hii. Kuna baadhi ya mambo ndani ya siku hizi mbili yamepata mwafaka, sijayaonea ubishani. Jambo la kwanza ni swala la namna gani ya kuvikuza vyama vya siasa kupitia ruzuku ambayo serikali inatoa kwa vyama. Sasa hivi serikali inatoa kwa vyama ruzuku kwa vyama tu vyenye wabunge na madiwani, lakini kuna mapendekezo ambayo yamekuwa muda mrefu, lakini sasa hivi inaonekana kwamba yamepata uungwaji mkono kwamba sehemu ndogo ya ruzuku igawiwe kwa vyama vyote vya siasa kwa usawa, ili mradi vyama vyote vimefuata masharti fulani fulani, ukiwemo masharti ya usajili wa kudumu, kuwa na hesabu safi, kuwa na wanawake kadhaa kwenye ngazi zao za uongozi na kadhalika. Sasa hili ni jambo ambalo linaonekana kwamba lina mwafaka, halina ubishani. Inawezekana tukabishana ni asilimia ngapi. Wengine tunapendekeza 10% ya bajeti ya ruzuku, wengine wanapendekeza 3%, wengine wanapendekeza 10%, lakini kimsingi ni kwamba tumekubaliana. Sasa asilimia ngapi ni jambo ambalo linaweza likajadiliwa baadaye. Jambo lingine ambalo ni matokeo ya huu mkutano ni swala zima la sheria ya uchaguzi. Kwanza sheria ya tume ya uchaguzi. Kama mnafahamu, mswada umetaka sheria ya tume, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume wateuliwe na rais moja kwa moja, na wajumbe wa tume wateuliwe na wapite kwenye mchakato wa usaili ndio rais aweze kuwateua. Lakini kuna mwafaka kwamba wote waingie kwenye mchakato wa usaili, alafu rais apelekewe ateue, ili tusiweke madaraja kwenye makamishna wa tume kwamba kuna ambao wamechaguliwa kwa mchakato na kuna ambao tu wameletwa, italeta shida kwenye uendeshaji wa tume. Na hili linaonekana kwamba limekubalika na kuna uwezekano mkubwa serikali ikapeleka jedwali la marekebisho, na sisi tunapendekeza kwamba serikali ipeleke jedwali la marekebisho kwenye kamati ya bunge ambayo inakutana kuanzia kesho kutwa ili kuweza kuboresha hilo eneo. Na eneo lingine ni la tume kuwa na watumishi wake, mmesikia limeongelewa kwa kina. Eneo lingine ni lile swala la wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, na muona na yenyewe limeongelewa kwa kina sana, na inaonekana kama tumepata mwafaka wa namna gani ya kuliendea. Badala ya kutaja watu kwa vyeo vyao, zitajwe sifa za watu ambao watateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ili Mtanzania yoyote mwenye sifa zinazostahiki na ambaye hajashiriki kwenye shughuli za kisiasa na sio mwanachama wa chama chochote cha siasa aweze kuwa na haki ya kuwa msimamizi wa uchaguzi. Hili ni eneo pia ambalo naona tumepata mwafaka mzuri kutokana na mazungumzo yetu ya siku mbili hapa. Na eneo labda la mwisho kwa leo ni swala lile la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyoona, imeonekana kwamba ni namna gani sasa kuingiza uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo ndio maeneo ambayo naona kama yanaweza yakapelekea mabadiliko kwenye mswada. Lakini kama mnafahamu, mswada uko bungeni, uko mbele ya bunge. Kamati ya bunge inaanza kufanyia kazi Jumamosi. Wajibu wetu ni kwenda kwenye kamati ya bunge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa maoni ili tuweze kupata jedwali la maboresho ya mswada ambalo litatufanya tuwe na sheria nzuri ambayo inakubalika na wote. Ni dhahiri kwamba serikali haiwezi kuupitisha mswada kama ulivyo hivi sasa. Yaani kwamba serikali haiwezi kupata 100% inachokitaka, na sisi pia hatuwezi kupata 100% ya tunachokitaka. Ni lazima sisi tupoteze kidogo na serikali ipoteze kidogo, tukutane katikati. Na hiyo ndio filosofia ya majadiliano, ni give and take. Kwa mimi naamini kabisa kwamba mjadala huu wa siku mbili wa wadau wa demokrasia umetusaidia kuweza kupata ni wapi ambapo serikali itaachia, itachukua maoni yetu, na wapi ambapo na sisi nao tutaacha kung'ang'ania maoni yetu ili tuweze kupata mwafaka wa pamoja. Naamini tutakuwa na miswada mizuri ambayo italifanya bunge liweze kuwa na sheria nzuri na hatimaye tuweze kuwa na chaguzi, kuanzia uchaguzi serikali za mitaa mwaka huu na baadaye uchaguzi mkuu, chaguzi ambazo zitakuwa bora zaidi.
Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameruhusu mjadala huu uweze kujadiliwa na Baraza la Vyama vya Siasa kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuweka mambo vizuri, kama alivyosema mwenyewe kwamba anataka kutumia 4R.
Sasa hizo 4R ndio hizi ambazo tulikuwa tukizijadili hapa, ambazo na sisi wanawake zinatugusa. Ukiangalia sisi leo toka jana katika michango yetu tumefarijika kuona kwamba na sisi tumeweza kupenyeza mambo yetu ambayo yanatugusa kama wanawake, kwa maana kubadilisha au kuongeza vifungu vya sheria katika baadhi ya maeneo ili kusudi wanawake na sisi tuweze kupata uwakilishi wa kutosha. Kwa mfano ukiangalia tunasema itakapokuwa anapatikana rais, basi makamu mwenyekiti, makamu wa rais awe mwanamke. Kama rais mwanamume, basi makamu wa rais awe mwanamke. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeipata sisi kuizungumzia ili kusudi iweze kuingia kwenye sheria, ili kusudi na sisi tuweze kupata hizo nafasi. Lakini yako mambo mengine ambayo tumeyazungumzia humo ndani ni swala zima la upatikanaji wa wabunge na madiwani wa viti maalum. Sisi Chama cha Mapinduzi tunayo nafasi nzuri, kwa maana kwenye chama chetu tuna utaratibu wa kuwapigia kura za maoni wabunge wa viti maalum, wanapatikana kwa njia za kura za maoni. Lakini kwa upande wa wanawake wenzetu vyama vingine wanapata tabu namna upatikanaji wa wanawake katika uwakilishi wao. Sasa hili huwa linaleta unyanyasaji wa kijinsia, wengine linasababishia hata kuombwa ngono ili waweze kupata hizo nafasi. Kwa hiyo kwa kupitia sheria hizi ambazo tumeomba kwamba na jambo hili liweze kuingizwa, basi inaweza ikatusaidia wanawake sasa kupitia sheria, basi wanawake tuweze kupata nafasi bila kubugudhiwa.